Leo tumekuja hapa, lengo kubwa ni kukabidhi hizo delivery kits. Ni vifaa vyote muhimu ambavyo mama anaenda kujifungua anatakiwa awe navyo. Kwa hiyo tuliliangalia hilo kama dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu, mama mjamzito aangaliwe ili anapojifungua pia aweze kujifungua kwenye mazingira mazuri. Tukawashirikisha wenzetu benki ya NMB, kwa hiyo tukakubaliana nini cha kufanya na mwisho wa siku tumeweza kupata hizo delivery kits 300 katika wilaya yetu ya Kisarawe. Na sisi tunashukuru sana kukuwezesha wewe mama mtarajiwa uweze kuwa na delivery kit hii, vifaa vyote vya ambavyo utahitaji wakati wa kujifungua, ili kuanzia sasa usiwe na mawazo, kwa sababu ili kupata hii delivery kit kwa kawaida ina range huwa na kuanzia 20,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani cha fedha ambacho ni kikubwa pia kwenye mazingira ya kawaida.
Mama wajawazito 1445 hujifungua katika hospitali yetu ya wilaya, na kutokana na changamoto mbalimbali, baadhi ya kina mama wajawazito hukosa vifaa hivyo. Na mama wajawazito watakaopatiwa vifaa hivyo kujifungua salama na hivyo kupunguza vifo kwa kina mama na watoto.
Ilipopata ombi lako iliona kwamba ni vyema ilifanyie kazi na kuhakikisha upatikanaji wa vifaa hivi. Kwa hiyo sisi kama benki tunashukuru kwamba tulipata nafasi ya kushiriki pamoja na mkuu wetu wa wilaya katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzazi salama katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Tunashukuru serikali iitwapo kila leo katika hospitali hii, katika wilaya hii ya Kisarawe inaendelea kuboresha huduma zake hasa kwa mama na mtoto. Tunashukuru kwa vifaa walivyotoa, vifaa vya kujifungulia wamama wajawazito. Tunasema asante na tunaendelea, tunawapongeza na tunawaomba waendelee kwa kuendelea kuwahudumia wamama katika wilaya hii ya Kisarawe.
Tunashukuru sana kwa sababu ukizingatia vifaa ni bei, mafamasi huko, kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huu. Waendelee kuwasaidia na wanawake wengine wajawazito. Tunashukuru.